Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa. Kama kawaida, recap huwa inakupa nafasi nzuri tena sana ya kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, na kubwa zaidi hapa chini kwenye sehemu ya comments usisahau kuniambia unanitazama kutoka sehemu gani. Bila shaka na ndugu zangu ambao wananifuatilia kutoka nje ya nchi, naomba tena, naomba sana hapa chini niambie kwa ishara ya bendera ama code unatazama kutoka nchi gani. Wale wa Marekani tulishakubaliana kwamba +1 inatosha, Ujerumani +49 inatosha, Australia +61 inatosha, Saudi Arabia plus 9 ngapi, 76 ama 86, alafu kila kitu kinakaa vizuri. Sijawasahau ndugu zangu kutoka hapa Kenya, tuna counties 47. Hizi counties zina namba. Kwa mfano Nairobi nipe 047, then Mombasa unanipa 001, then Lamu unanipa 005. Yes, I hope sijachoma hapo kwa Lamu. Anyway, mambo ni kama hayo. Kwenye hii recap kuna issue hapa ilianza kama mchezo. Hii issue ya okay, Oburu ndo alianzisha kwamba hatutaki hiyo nafasi ya unaibu wa rais. Wiki haikuisha, Oburu mwenyewe ni kama walikaa chini na ndugu zake na timu yake hiyo ya ODM, wakaona hapa ni kama tunajishusha. Sasa hiyo ya unaibu wa rais ndo tunatafuta kabisa, Oburu mwenyewe alisema. And ikawa sasa tunasubiri kutoka kwa upande mwingine ule wa pili, kwa sababu sasa hapa mtu wa kujibu ni Kithure Kindiki, kwa sababu si yeye ndio yupo kwenye hiyo nafasi. So kama ananyang'anywa, basi tuone yeye reaction yake ikoje. So ilianza na watu wake kuanza kusema yeye hatutakubali Kindiki atolewe, watafutiwe nafasi zingine, lakini hii ya Kindiki hapana na nini na vitu kama hivyo. Tukaona okay, sawa, acha subiri tuone itakuwaje. So nilishtuka kabisa leo kuona Kithure Kindiki mwenyewe anaizungumzia hiyo issue tena kwa rally. Umempata eh? Akasema kwamba kama kuna nafasi siwezi nikawakubalia ama nikakubali ichukuliwe ni hii ya unaibu wa rais, siwezi hii. In fact Kindiki anasema and ODM inabidi wajipange kwa sababu kuna vita hapa mbele. Kindiki anaamini kwamba hakuna kurudi nyuma and ni ukweli, like ukishakuwa deputy president, ndugu yangu, what next ni ukuwe president. So I'm sure Kindiki akitoka hapa anatafuta upresident. Sasa kibarua kipo hapa kwa William Ruto, kwa sababu sasa Ruto lazima achague, niende na Kithure Kindiki ama niende na ODM nichukue mtu mmoja hapa. Sasa Kithure Kindiki, wacha nikwambie kitu ambacho kinamuokoa as per now, not that ana numbers. Mtu asikudanganye kwamba oh, Kithure Kindiki sio ana numbers na nini na vitu kama hivyo. Nataka nikwambie kitu ambacho kinaokoa Kithure, but before that kindly like the video. Ukilike video hii utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari umeshanisupport kwa kulike video hii hapa and kama bado pia hauja subscribe, kindly do that. Ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, alafu wale wa kushare huwa tunapatana mwisho wa video. Na nina taarifa hapa kwa Team Double Updates. Kwenye group hii ya Team Double Updates huwa nina watu wangu wa nguvu sana ambao each and every month huwa tunajitolea, tunatoa kidogo kidogo, tunashikana, tunashirikiana, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. So huwa tuna balance. Mwezi huu kama tukiwasaidia watoto walemavu, mwezi ujao tunawasaidia watoto yatima. So tumeifanya hivyo mwaka jana na ilikuwa successful sana. January ndo sikufanya kwa sababu najuaga January kidogo mambo waga magumu and tukasema February hii hapa ndo tunaweza tukafanya. So nikapata request nyingi sana kutoka shule tofauti tofauti, lakini kuna kesi ambayo ilikuwa special kidogo kwa upande wangu kutoka huko Meru and huko Meru nikapata kijana Godfrey ambaye anaishi na mama yake and wanaomba usaidizi and kabla hata sijazungumzia zaidi kitu ambacho Godfrey anahitaji, mama mwenyewe anazungumza na sisi hapa and naomba tuchukue dakika kidogo tu tusikilize hapa mama Godfrey, alafu ndo tuendelee. Kwanza kabisa niwashukuru sana Team Double Updates na kila mtu ambaye aliamua kujinyima na kujitolea ili huyu kijana wetu Godfrey aende shule na mama yake kwa upande mwingine apate angalau sehemu ambapo anaweza akapata riziki ya kumlea mtoto wake huyu ambaye amekuwa mzigo wake peke yake, na kama unavyomuona ni mlemavu na anataka kwenda shule tena special school kabla umri haujaenda sana, kwa sababu huko shuleni mimi naamini atajifunza au atafunzwa mawili matatu ambayo inaweza ikamsaidia siku za usoni. Sasa Mama Godfrey alikuwa na ombi hili hapa, naomba tumsikilize kabla hatujaendelea.
Kwa majina naitwa Naomi Kirote ama Mama Godfrey. Naomba team Double Update mnisaidie kuhusu huyu mtoto wangu tuko na yeye hapa. Kuna wakati niliona mkisaidia watu kwa TV na nikaona mnafanya kazi mzuri sana. Nikaona hata mimi niombe usaidizi yenu mnisaidie, na mkinisaidia nitashukuru sana. Naomba mnisaidie mtoto wangu aweze kuenda shule. Nimejaribu kumpeleka but nimeshindwa. Naomba usaidizi yenu na mkinisaidia nitashukuru sana. Asante.
Sasa hii ilikuwa moja kati ya requests ambazo nimepokea tangu tuanze mwaka 2026, and maybe kwa mgeni, mtu ambaye tunapatana kwa mara ya kwanza hapa Double Updates hajui tunafanyaje. So hapa waga tuna program ya kila mwezi mara moja moja, huwa tunajitolea, tunajinyima, tunachanga kidogo kidogo, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Kwa hiyo huwa tuna balance, mwezi huu tukifanya au tukawasaidia watoto walemavu, mwezi ujao tunafanya au tunawasaidia watoto yatima. So tuna shule kadhaa ambazo tayari zimetuma request ya kutaka kusaidiwa, lakini nilipopokea hii hapa ilikuwa special kidogo kwa sababu cha kwanza sija kufanya project ya Meru. So Godfrey na mama wako Meru, huko ndo nyumbani kwao, nyumbani kwa mama ya Godfrey, kwa sababu baba ni kama walishaachana na waga mara nyingi mimi sitaki kuingilia sana hiyo. Yeye tu aliniambia hana kabisa mtu ambaye anamsaidia and kwa hiyo anaomba kabisa team Double Update imsaidie. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ataguswa kwa namna yoyote ile au kwa namna moja au nyingine, hakuna mtu ambaye analazimishwa by the way. Tunaomba tusaidiane hapa, Godfrey aende shule na mama at least apate sehemu anaweza akapata kitu kidogo. Alisema yuko vizuri sana na kiosk ambayo anaweza akafanya biashara na mwisho wa siku akapata kitu kidogo ambacho kinaweza kikamsaidia kumlea huyu mtoto, kwa sababu sio rahisi, au sio? Imagine kwenda shule wakirudi inakuwa ndo hivyo, ni mzigo wake and hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. So nilisema kwenye video yetu ya kwanza kwamba tunafanya challenge ya 20 na 20 hii target yangu ni watu 10,000 kwa sababu kwenye channel yetu tuna over 100,000 subscribers and kwa sababu tunaweza tukafika watu active 20,000 na hitaji watu 10,000 tu jamani, ambao kama tukitoa 20 20 tunaweza tukapata almost 200,000 na 200,000 hii hapa Godfrey atakuwa ameenda shule, but at the same time mama atakuwa amefungua kiosk chake ambacho kinaweza kikamuongezea kidogo, at least mtoto ameenda shule, lakini bado anaweza akapata kitu kidogo ya kumlea huyu mtoto. I think alitaka vitu vingi, alitaka nyumba, lakini nikamwambia kwa nyumba utasubiri kidogo. Wacha Godfrey tumpeleke shule, then na wewe tukutafutie kitu kingine unaweza ukafanya at least iwe inaingiza na kidogo unaweza ukasaidia mtoto, nyingine unaweza ukajisaidia wewe kama mzazi. And mimi naamini everything is going to be alright. We've been doing this and naamini hata hii ya Godfrey tutafaulu, tutaifanya and naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Mtazamaji wangu, asanteni sana wote ambao wameamua kusaidiana na sisi hapa ili Godfrey aende shule. Details tu hizo hapo and tunataka kujipia kama wiki 2 hivi tuone kama mambo yataenda vizuri, but so far mimi nawashukuru so good kwa sababu at least tunaendelea kuchanga kidogo kidogo na naamini tutafanikiwa. Okay, sawa sawa. I hope tutafanikisha hii namna ambavyo tumekuwa tukifanya, au sio? Turudi kwenye stori yetu hapa. Kithure Kindiki ananikumbusha ama hii story inanikumbusha kipindi kile Rigathi Gachagua alikuwa anaambiwa, and nakumbukaga vizuri sana hiyo video, sijui kama naweza nikaipata hapa niwawekee. Nakumbuka vizuri sana, sijui ilikuwa ni wapi huko. Eugene, yule Eugene mmoja, yule Eugene Wamalwa alikuwa anamwambia Rigathi Gachagua. Kwanza walikuwa kwenye event moja, so Eugene akawa anamwambia Rigathi kwamba we chunga, kuna ndugu zetu wanaingia kwa serikali sasa hivi na wakiingia kuna wengine wenu lazima watatoka.
Umempata eh? Na ikawa na ilitokea by the way. I think watu wanatakiwa kuiona hiyo video ndio tuendelee.
Na sisi tunasema ya mbele bwana Riggy G hayajulikani, siasa hubadilika. Tuko na marafiki wamekuwa na sisi kwa Azimio, sasa wameingia kule kwenu. Hawa rafiki zetu wana historia, wako kama ngamia. Ngamia akiingiza kichwa anasema sijaingia kwa hema ya serikali bwana. Si unaona mgongo bado uko nje? Kidogo anaingiza shingo, kidogo anaingiza nundu, mwishowe ni miguu. Bwana Riggy G, sisi tumeacha kwa mataa na hao wenzetu, lakini wewe pia uchunge wao wenzetu wakiingia kule kama ngamia, wataingia na kutoa wengine huko. Kichwa chako ukiona wengine wananyolewa, weka maji.
And CS Eugene, I have heard you. Don't worry, my brother. Kwa hii serikali hii mimi ndio mwenyewe niko ndani. Hata kukija ngamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali si nilipigania? There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. Wale rais ameleta tumewakaribisha tufanye kazi pamoja for one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt, and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale Riggy G ni chuma.
Na nakumbuka hatukukaa sana, baada ya muda fulani hivi Rigathi Gachagua alikuwa anasukumwa nje na alisukumwa mwisho siku. So nimemsikiliza Kithure Kindiki. I think watu mnafaa kumsikiliza kwanza Kithure Kindiki. Alikuwa na yeye pia kusema kuhusu hii story ya ODM kuchukua nafasi yake ya naibu wa rais, alafu ndo tuendelee.
Ati nimesikia kuna watu wameleta wasiwasi huko. Ati wanasema iko maneno ya wasiwasi huku. Nyinyi nawauliza, nyinyi nawauliza, si mnajua hii serikali, mimi ndio namba 2 kwa hiyo serikali? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa nauliza, hao watu wanaongea ongea kama utukunya na rukunyota mbakia nyioro. Eh? Eh? Mimi nataka niseme hivi watu wetu. Mimi nataka kuwaambia murelax. Mimi nataka kuwaambia mfanye nini? Mfanye nini? Mfanye nini? Na msiletewe wasiwasi na mambo madogo madogo yale watu wanaongea, watu wa siasa. Mimi ndio deputy president wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Na tukitoka hapa, tukitoka hapa, tukitoka hapa, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kuongea na siku ya kunyamaza. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kazi na siku ya siasa. Niseme nisiseme? Ukiwa mwanasiasa kumbavu, unaongea kila siku. Unaongea Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, Januari, Disemba, ni mdomo. Wewe ni mwanasiasa ambaye hauna akili. Mwanasiasa mwenye akili anajua siku ya kuongea, siku ya kukimya, siku ya kupiga siasa na siku ya kazi. Ile kitu itatusaidia tukiwa viongozi wenu, sio ile mdomo tutapiga, sio mikutano ile tutafanya. Ile itatusaidia ni hii barabara ijengwe ikamilike. Ni kweli si kweli? Hii Nithi Bridge, hii Nithi Bridge ijengwe ikamilike. Level 6 hospital, hii level 6 hospital ijengwe ikamilike. Tujengewe soko Gakoromone, tujengewe soko Kariene, tujengewe soko hapa hapa Nkubu. Hiyo ndio itatuokoa wakati wa siasa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wale unasikia wakiongea, wasiwatie wasiwasi. Sisi ndio mafundi wa siasa. Sisi ndio mafundi wa nini? Sisi ndio mafundi wa nini? Hata nyinyi mkiniangalia hivi, watu ya Kariene, mimi naweza tishwa na watu hivi hivi? Naweza tishwa na watu? Mimi naweza tishwa na mtu?
Kuna watu wa kututisha? Kwa hivyo ile tunaomba ni kwamba tufanye siasa ya kuunganisha Wakenya, siasa ya kuleta watu pamoja, sio siasa ya kuleta madharau, sio siasa ya kuleta mgawanyiko, kwa sababu siku ya siasa sisi ndio tutatengeneza hiyo maneno. Ni fire, si fire? Tunakazana kuimarisha uchumi. Ndio umeona ya kwamba jana serikali imetangaza ya kwamba bei ya petroli itashuka kwa shilingi 4 kwa lita kutoka leo. Na ukiangalia mahali tumetoa hiyo petroli, ilikuwa 218 shillings a liter in 2022. Tunateremsha kila mwezi shilingi 5, shilingi 2, shilingi 3. Jana tumeteremsha shilingi 4. Now petrol, which in 2022 was selling at 218 shillings a liter, today, from today, is going to retail at 178 shillings a liter, kwa sababu tumeleta petroli ishuke ndio wananchi wapate afueni.
Okay, tumwambie Kindiki ama tuache tu? Mimi nahisi tumwambie tu kweli. Sasa Kindiki, hii mchezo si uliona alichezewa Rigathi Gachagua? Yaani wewe si tu kwamba uko mbali sana nayo na unaweza ukachezewa any day anytime. Trust me, unaweza ukabadilishwa. Yaani wewe si tu kwamba eti Ruto anaweza akashindwa kukubadilisha, unaweza ukabadilishwa any day. In fact, siasa chochote kinaweza ikafanyika. You never know, maybe hata wewe umekuwa deputy president, hutawahi kuwa hata president tena. Ama maybe umekuwa deputy president, Ruto maybe atakupa nafasi na ukue tena deputy president 2027, ung'ang'ane, ufail 2032 ama upate. Yani chochote kinawezekana kwa siasa. Usiwahi sema haiwezekani, inawezekana. Okay, sawa, kuna hiyo confidence pia, naelewa hiyo part kwamba lazima ujiamini, uonyeshe watu wako kwamba mimi siwezi nikatolewa na nini na vitu kama hivyo. Lakini trust me, it's possible. Now, wacha niseme hivi, Kindiki kinachomsaidia sasa hivi ni Team Sifuna wanachofanya hiyo side nyingine. And I'll tell you the reason why nasema hivyo. Right now Ruto kuna delay ya mazungumzo kati yake na Oburu, kuna hiyo delay, and I think hii delay inatokana na kitu ambacho akina Sifuna wanafanya huko. So Sifuna kitu ambacho wanafanya imeleta hiyo delay kwa sababu ODM wanapoenda kwenye mazungumzo na UDA, yani Oburu waongee na William Ruto, lazima wawe waende pale kama package, like package. Namaanisha hapa tunakupea hii, hapa tunakupea hii, general kabisa, tukiangalia kila kitu sasa tutakupea hii. Umenipata mtazamaji wangu? Sasa ODM sasa hivi kuna hiyo upande wa Sifuna, kuna huu upande mwingine wa kina Oburu. Sasa ile pande cha Sifuna ile hasa ndo ni ya moto zaidi na ndo ina numbers kubwa na ndo ina kila kitu. Yani sasa hata Ruto najua hata sehemu alipo amechanganyikiwa. So that's the reason why bado Kindiki ata maintain, kwa sababu bado Ruto hajui kama ni nini itafanyika hapa. Umeelewa? And I think pia at some point unaweza ukakuta na feel tu at some point tu Ruto ilifika point akasema, nyie tengenezeni kwanza mambo yenu alafu njooni tumalize hii story. Lakini kama bado mtakuwa mnasema huku, wale wanasema huku, wengine wanasema huku, then hata Ruto mwenyewe anakaa chini anaangalia, wana deserve kweli hiyo nafasi ya unaibu wa rais? Na hata nikiwapa nafasi ya unaibu wa rais itakuwaje? Wataniletea nini? Kwa sababu akina Sifuna tayari wanavuruga mjini. Atafanya nini William Ruto? So akina Oburu pia huko kwingine wako na shida. Umenielewa? Sasa let me tell you, kama akina Sifuna walikuwa wameshikana na akina Oburu na ODM ilikuwa ni ile ODM strong, na sasa makubaliano yamefikiana, watu waongee, Kindiki leo angekuwa ashabadilishwa kitambo, kwa sababu ODM ni kubwa na ni strong. Huwezi linganisha ODM na Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ni deputy president, sijakataa, lakini analeta numbers ngapi? Umempata? Ana numbers, sikatai, kila mtu ana numbers, but analeta ngapi? ODM ukiangalia kitu ambacho ODM inaweza ikaleta na kitu ambacho Kindiki inaweza ikaleta tofauti. Umepata eh? Kwa hiyo yani kitu ambacho kinafanya wana hold kidogo hii story ya mazungumzo ni kinachofanyika, kwa sababu Ruto pia anaangalia kina Sifuna na anaona hawa watu ndo wanakoroga sasa mambo hapa.
Na akina Oburu pia wanaangalia wanasema, hawa watu ndo wanatupeleka mbio, ndo wanadileisha vitu. Yaani mambo hapa tungekuwa tushamaliza zamani sana. Umenipata mtazamaji wangu? So mimi naweza nikamwambia tu Kithure ni aombe ODM waendelee kuvunjana hivyo ambavyo wanaendelea kuvunjana, wengine wako huku, wengine wako huku. Kidogo Ruto atawaangalia aseme, ah, sasa na nyewe wenyewe si mnaona akina Sifuna, si mnaona kabisa wanaenda na kijiji kizima, wanatoka nayo wanaenda nayo. Sasa nyie mtaniletea nini wakati wale wengine washachukua? Sasa sawa, hata kama ndo hivyo, si mnani support, sikatai, lakini sasa yeye unaibu wa rais nayo hapa hapana. Umeelewa mtazamaji wangu? So mambo ni mengi ambayo Kindiki hapa inabidi afanye nini? Inabidi nani ashukuru Mungu, au sio? But again nilimsikiliza pia Oburu akisema hawajamfukuza Edwin Sifuna, umenipata eh? Ni indiscipline tu. But let me tell you, Oburu pia alifanya blunder. Na naomba umsikilize kwanza hapo Oburu, alafu nikwambie blunder ambao alifanya. Na ndio maana Kithure Kindiki lazima bado ataenjoy hii nafasi ya unaibu wa rais. Kidogo naona kama wananyimwa hii slot ya deputy president kwenye mazungumzo yao ya broad base, naona wakinyimwa ODM. Sikiliza kitu ambacho anasema hapo Oburu, alafu nikwambie kitu ambacho yeye haoni.
What we shall not allow in our party is indiscipline. Party must have discipline. It is just like a club. If you don't follow the rules of the party, you keep out of the party. But if you follow the rules of the party, you will be part and parcel of us. That is why we are saying that we have our SG, Catherine Omanyo, and the other SG party ilisema yeye akae nje kidogo kwa sababu ya kukosa nidhamu, lakini hatujafukuza yeye kwa chama. SG ile, yule ni SG wa court na huyu ndio SG wa chama. And we are not going to go back because there must be some example of discipline. Somebody must feel some little pain for being indisciplined so that the party can continue to be united. The party cannot be based on fear. There's nobody who is indispensable, including me. Hata kama mimi nikikosa nidhamu, nitolewe. Hakuna, there's nobody who is bigger than the party, because the party is for the people. It is formed by the people, and the people cannot fear anybody. Those rules are made for all of us to follow, and those rules must be followed strictly, and if you don't follow them, you fall apart.
Sasa Oburu, nyie mnajiongezea moto. Eh? Wewe si unaweza ukaona kabisa ni indiscipline. Deep down unajua vizuri hata sio indiscipline. Deep down unajua. In fact, akina Oburu ndo waliharibu hii. Wangepata, by the way wangepata hii. Unaona hii unaibu wa rais hapo wanataka hiyo slot, wangepata tena vizuri sana. But walikuja wakaharibu wao wenyewe wakati waliamua kumuondoa Edwin Sifuna. Kwa sababu ile time bado kulikuwa na namna wangeongea, waelewane, wakuwe kitu kimoja, waendelee kusukuma, watengeneze kitu kiwe strong, alafu ndo waje na hizo stori zao za kuanza kuongea na William Ruto. Umempata, wampige hata zile 10 points agenda zikae sawa. Wao ndo walifail. Wa kwanza kufail walikuwa ni akina Oburu. Sasa yeye anasema hapo, oh, indiscipline. Sasa indiscipline yenyewe inafanya ampewi hii nafasi ya unaibu wa rais. Haya, subirini muone. Kwa sababu unaona sehemu ambapo wamefika kina Sifuna, wale hata hawawezi wakarudi nyuma. Si wewe Oburu unaongea ni kama wale wanafaa waache wanachokifanya, warudi waanze sasa kukaa kwenye laini yenu, kitu ambacho hakiwezekani. That's the truth. That's what's happening right now. Like Sifuna huko ambako wamefika, yani wale ni kuenda wanaenda. Na the more wanaenda, the more wanaendelea kuwapa stress, the more Ruto mwenyewe hata anachanganyikiwa awape gani. Maybe speaker, but hii ya unaibu wa rais, Ruto tena, Ruto anapigana vita ya Mount Kenya, hawezi tena kujiongeza nyingine. I'm telling you for free. Hiyo mlima ikienda imeenda hivyo. Tayari mnaendaenda hiyo mlima. Sasa tena aongezee ya Kithure. Ah, subirini muone. Hapa mbele kuna drama inakuja hamjaiona. Kwa sababu Sifuna nao wataendelea Ruto ana excuse by the way, sasa hivi ana excuse hapa kwa Kithure Kindiki, ana excuse. In fact unless tu hataki Kithure Kindiki.
Unless hataki Kithure na anasema maybe nipatiwe mtu mwingine kutoka ODM, ambao pia sidhani kama anaweza kukubali kwa sababu ODM watamsumbua. Sababu anajua pale kuna vichwa vichwa vitamsumbua unless wawekwe vizuri pesa na nini na vitu kama hivyo. But hivi hivi kimandazi mandazi, mimi nakwambia Ruto. Sasa Kithure naye apige magoti yake chini, aendelee kuomba akina Sifuna waendelee kuwa wakali na waendelee kutembea sehemu tofauti tofauti na watishie kabisa hao ODM wengine wa kina Nasir na Simba Arati sio na kina nani. Hapo na atatoboa. La sivyo itakuwa ni vigumu, itakuwa ni kibarua kingine yani hajaiona yeye mwenyewe. Yeah, so nilikuwa namsikiliza the same same Oburu akisema bado anajiandaa. Bado anajiandaa kama chama, anataka kutengeneza watu ambao wataenda huko kuongea na William Ruto bla bla bla. But najua Ruto pia na yeye anapiga hesabu zake and he's like, hapa nitafanyaje sasa? But najua pia kina Junet wanamwambia Ruto, au usikuwe na wasiwasi, yule Sifuna ni mdomo tu, ana watu. Trust me, Sifuna ana watu. Na kina Babu Owino wana watu, mtu asimdanganye nani. Mtu asianze kumdanganya Junet ama Ruto. Hata Ruto mwenyewe asidanganywe. And maybe hata Ruto ni mjanja, ashaona hawa kina Sifuna hawa ni wakali, hawa kina Junet wasijifanye. Maybe hata ashagundua kwamba hapa ni kubaya. Hapa nisije nikaongea na hawa watu mapema, kumbe kina Sifuna ndo real ODM. Atashtuka sana nani Oburu. Atashtuka, atashangaa sana. So ndo kitu ambacho anategemea Kithure Kindiki. Though Oburu alikuwa na haya ya kuzungumza, alisema mambo ya tuta. In fact sasa hivi ndo wanafanya. Sasa the problem ni akina Oburu sasa wameanza kuongea ile lugha ya kina Sifuna, lakini wameshakuwa late. Yaani wameshakuwa late kwa sababu tayari akina Sifuna washafika level nyingine na hata wananchi hawawezi wakakubali. Like unaona ile wananchi wanakubali kwamba sasa akina Sifuna huko ambako walikuwa wamefika sasa waende tena wajoin wale watu wengine, itakuwa ni ngumu. Si wao sasa hivi wanasema hatuko two term, hatuko one term, sisi hatutaki kuongea mambo hayo, lazima tutengeneze kwanza chama chetu kikae vizuri. Haya, hapa kutakuwa na kibarua kigumu sana, hata sijui atafanya nini. It's too late kwa hawa watu wa ODM, hawa team Junet, hawa kina Wanga. It's too late. Itakuwa ni vigumu kidogo kwa upande wao. So mtazamaji wangu, nataka usikilize hapo Oburu kitu ambacho alikuwa anazungumza na namna ambavyo amejipanga na timu yake. Mimi hata sasa sijui anataka nafasi gani, but ujue issue tu sio kwa nani, anaitwa nani? Issue sio tu kwa Kithure Kindiki, hata kina Wetangula pia. Okay, at the end of the day lazima kuna mabadiliko yafanywe hapa. But hayatakuwa makubwa kwa sababu akina Sifuna na wao pia washaanza na washawakisha ndani ya moto. Tusikilize hapa kwanza Oburu, alafu ndo tuendelee mtazamaji wangu.
Wajenzi wenzangu hoye! Sasa mimi nimekuja hapa na nina furaha tele kwa vile nyinyi mmetupokea na fujo na furaha. Kwanza watu hawa vijana kidogo kidogo. Sisi tumekuja hapa kuongea na wananchi juu ya mambo fulani ambayo inahusu chama chetu cha ODM. Nyinyi nyote mnafahamu ya kwamba tulipoteza kiongozi wetu wa chama chetu ya ODM, Baba Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga ni ndugu yangu, ni ndugu yangu ambayo tulikuwa tunapendana, tulikuwa marafiki, tulikuwa confidant, na mimi mpaka sasa sijaamini ya kwamba Raila hayuko.
Lakini hayo ni ya Mungu, ameenda na Mungu aweke roho yake pale pema peponi. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuwaeleza ya kwamba chama chetu ya ODM, ijapokuwa tumepoteza kiongozi yetu ambaye alikuwa shujaa, hata viatu vyake zilikuwa kubwa zaidi, lakini mimi pia nimejaribu na nimetengeneza viatu zangu, nimeanza kutembea sasa, siwezi kutapatapa, ninaendelea mbele na kuendelea mbele. I want to tell you that Raila left us in a broad-based arrangement, in the broad-based government. And in the broad-based government, we are moving on, and I have been given mandate by my party to proceed and negotiate with our partners in the broad-based government, and that is to start negotiation with President Ruto. I am soon forming a very strong team of negotiators from ODM. This strong team of negotiators for ODM are going to negotiate on all issues concerning wananchi. We have our 10-point agenda. That one is being implemented, and our role is only to monitor its implementation. And we should not let the 10-point agenda pull us backwards. We are moving forward, forward ever, backward never. Forward ever, backward never. And we are not going to allow people to pull us backwards. Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no. Those who want to pull us backwards, we tell them what? No. Things will not fall apart. And ODM, as all of you know, that we have some disciplinary issues are within us, because we believe that political party is like a club. It must have some discipline. And democracy itself does not mean chaos. Democracy means order. And the minority must have their say, and the majority must have their way. And if you are defeated and you are the minority, God help you. You keep your tails under you. And you don't go out and you start now talking as if you are the king. Na wewe kwa in the order and in the structure, you are not able to speak to the structures. So I don't want to speak more. I just want to encourage you. Nyinyi watu wa Mombasa, tunataka kuimarisha chama chetu ya ODM. We want the chama to continue. We want the chama to be strong, and we would like chama to go on the table of negotiations with UDA when it is together and it is strong and it is one. And you must increase numbers by registering more members of ODM. You must increase numbers by registering more members of ODM, and the youth of Mombasa must register. When negotiations come, the coast will be fully represented by all the leaders, including Samad and including representatives of Hassan Joho. All of them will be there on the table to negotiate with us.
Asanteni sana. Mungu awabariki watu wa ODM. Asante sana.
DJ. Pana.
Alright, so mambo ni kama hayo, wacha tungojee, drama ipo itaendelea sana. Tunangoja Sifuna watuambie timu Linda Mwananchi inafanyika au wanaenda wapi sasa, next step ni wapi ama next stop, sorry, ni wapi ili tuone sasa mwenye chama na wezi wa chama, au sio? Mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Asanteni na tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.